Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hanstone.
Yep.
Hanstone bwana ameweza kufunguka ujumbe mzito kwelikweli kwenye akaunti yake ya Instagram.
Okay.
Ana jambo lake zito anataka kuja nalo, lakini vile vile tunafahamu Hanstone bwana sasa hivi ndo mtu ambaye watu wengi wanasema amezushiwa na kupakaziwa.
Sawa.
Ametwikwa junia la msumari angali kichwa chake kina upara,
Okay. Lakini inaweza kuwa kweli ni yeye, kwa sababu tusiwabishie wahusika.
lakini angekanusha eti kama angesema sio yeye.
Kwa mwisho wa siku, yeah. Kwa sababu unaweza ukaanza kuwabishia afu akwambia kwa hiyo nyie wewe ndio kwa hiyo unajua kwamba nani anayetoka. Kama sio yeye, sisi tumeshawaambia wahusika. Tunasema kwamba anayetoka hapa ni mtu fulani. Alafu nyie mnasema sio huyo bana. Sasa wewe unaishi pale. Kwa hiyo tuamini tu kwa sababu uongozi ndio umeshasema hivyo.
Mwisho siku anasema kwamba je, kwa ndio mna majibu?
Nyinyi basi ongeeni mnachokitaka, msituhoji chochote kuhusiana na nani anayetoka.
Kwa sababu majibu tayari
Kwa sababu majibu mnayo. Kwa hiyo mshikaji naye pia anaona Hanstone ameona si kwa sababu anaongelewa sana, atembee na upepo.
yeah.
Yaani asivi ndio hivi kwa sababu anaongelewa sana, mara Hanstone anatoka, Hanstone nini?
Kwa upepo upite hivi.
Kwa hiyo niache kweli? Kwa hiyo acha nifanye hiki. Kwa hiyo hivi kidogo unatumia nafasi. Changamoto nigeuza kwa fursa. Ndio kama hayo yanafanyika.
Sasa bwana Hanstone bwana ameweza kuandika ujumbe huu kwenye akaunti yake Instagram kwamba right now, muda huu sasa hivi, anasema bwana, niko tayari, I'm ready to start showing how amazing I am. Anasema kwamba sasa hivi muda huu nipo tayari kuanza kuonesha jinsi gani nilivyo na maajabu
Okay.
na kuonesha kitu tofauti nilichopewa na kubarikiwa na Mungu.
Sawa.
Lakini pia na promise sitokaa kimya tena katika maisha yangu. Mimi ni jiwe na sasa hivi ni mwendo wa kurusha mawe kama jina langu linavyosema,
Stone.
Stone. Sasa hivi ni mwendo wa kurusha marisasi tu, hakuna breki tena. Anasema mimi ni Hanstone, Stone Boy from Africa, Tanzania, Dar es Salaam, Sinza.
Na kitongoji taja vyote, yani tujue, yani ili tunapokupata tukufikie kwa wepesi sana.
Hanstone, Stone Boy from Africa, Tanzania, Dar es Salaam, Sinza. Anasema on my way to the world, on God we move, get ready.
Mashabiki zangu, huyo ni Hanstone, jiwe lililokataliwa na waashi limekuwa jiwe kuu la msingi afu la pembeni, na itakaye mwangukie tamsagasaga na atakuwa unga.
Hanstone.
Hanstone. Kwa hiyo amefanya mtikasi zake zote nini mambo ameona sasa at this time inabidi sasa nirudi rasmi kwenye game. Na huu ni mwaka wangu, ataka afanye mambo mazito na makubwa zaidi. Kila la heri bwana mzee baba, kwa sababu tumia nafasi hii, una kipaji halafu manake unajua kama una kipaji halafu unakaa tu ufanye kazi, manake una hela zako umezizika, yani hautaki pesa zako zionekane. Una kipaji, unaweza kuingia studio kaimba nyimbo zako zikafika mbali zaidi. Unajua ni kama vile bahati. Yaani kama vile tu bahati katika maisha ya siku hizi. Unaweza akatoa ngoma moja ikaenda mbali zaidi.
Mmoja tu
Moja tu ikafika mbali zaidi, watu wakaanza kama ma remix wasanii wakubwa. Umeona? Kwa hiyo ni kama una kipaji fanya kazi.
ni kama yule jamaa aliyeposti yai Instagram.
Yai gani?
Yule jamaa aliyeposti yai Instagram alafu akapata followers wengi sana kwa muda mfupi.
Followers kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni bahati tu, yani unakuwa kitu hata utegemei. Kama vile mimi nikifanya hiki naweza ikatoboa. Naweza nikapost hiki kitafika mbali zaidi. Hapana. Kwa hiyo ni kama vile tu bahati, au yule Masai yule ambaye anaimba nyimbo za Kihindi TikTok kashakuwa mtu mkubwa sana sasa hivi.
Kilipo.
Sasa hivi ni mtu mkubwa. Yaani yeye alikuwa anafanya, lakini kama vile tu inatokea tu bahati tu, pap, upepo unatiki. Maisha ndo yalivyo, yani kama vile tu kabati fulani hivi. Kwa Hanstone
Yes, unamuona jamaa alikuwa followers juzi hapa tu alikuwa na 200,000, sasa hivi ana milioni 1.5 inaelekea 6.
hatari sana. Hatari sana. Moto.
Maisha yanaenda sana.
Kutoka 200,000 1.5, alafu wote Wahindi.
Wengi wao ni Wahindi,
98% Wahindi.
ni Wahindi.
Maana 2% ndo za nchi zingine duniani.
Kwa wamemuelewa.
Kwa hiyo sisi Tanzania tumo 0.001 tulio mfollow Kilipo.
Hatari sana. Kwa Wahindi wamemuelewa sana mshikaji. Hatari mno. Kwa hiyo maisha ni bahati eh.
Maisha ni bahati.
Maisha ni bahati yani ile tu kuamka. Kwa hiyo Hanstone, kipaji chako unacho, kifanyie kazi. Kama ulivyosema fanya kazi. Kwa sababu Wasafi tumesha kupunguza. Sisi pambana sasa hivi, usilielie tena.
Jitegemee, chapa mwendo.
Tayari yani hata tu licha ya kusema kwamba ulikuwa chini ya Wasafi, nasema sio kama umeshajiondoa tayari rasmi. Hiyo tu ni moja tu ya sifa mojawapo kwamba huyu jamaa ni mkali mpaka walikuwa mshamshika kina Mondi. Na of course tuna japokuwa walionekana kwenye ngoma hii ile ya Mwasama nini, kuonekana kijana uko vizuri. Kwa hiyo huenda sasa tukaja ukapata ukaja na kitu kizuri zaidi ya hicho. Leta mawe, rusha mawe Hanstone. Joy Boy.
Afa tulisemaga eti kwamba anamuiga Diamond uimbaji wake.
Man Hanstone.
Si ndio alivyosemaga hata kwenye ile ngoma ya Nandy, na yeye akasema kwamba ni kweli namsikilizaga sana Mwamba, lakini hivyo yani kwamba ana appreciate yani.
Okay. Sawa.
Ataanza hivyo, lakini mwisho wa siku so atajitafutia melodi yake.
Atabadilika yeye mwenyewe.
Sio kama Harmonize.
Harmonize ni kwaga ile sasa kwaga naiga kabisa yani kwaga ni Mondi tu mpaka video kwa akishoot anavyofanya fanya yani baadhi ya vitu naona mbona kama Mondi kabisa mshikaji. Ndio hivyo basi hivi kidogo ameshakuwa na vitu vyake.
Asije ameshakuwa na vitu vyake.
Jeshi yao yao. Yao yo. Mambo ni moto.
Azim mtu ukimsikia haufananishi kabisa.
Asili Harmonize ni Harmonize tu yani. Ila kuna nyimbo zile za kulialia zile za kutulia unakuta kama vile Mondi hapa nini ila basi tena kamehama nini. Kali zile za mapenzi za kutulia, achana na hizi scene. Nani nikilewa manda kiwe genge. Kuna zile za kulialia mapenzi. Unakuta kuna hapa kaimba kama vile Mondi. Tena anahama. Kuiua kabisa yote inachukua time.
Ni kama Nandy na Ruby. Nandy kwa Ruby.
Nandy kwa Ruby, lakini asibi kidogo kanani
Hata sasa hivi kakiimba fulani hivi kakipaa. Mbona kama Ruby.
kama Ruby. Kwa hiyo manake ndo kawaida.
Role model ana kama
Ruby anafurahia tu, anaona ya huyu anaimba. Watu wakisema kwamba anaimba kama wewe, amekuiga wewe, unafurahia sema ya mimi nimeinspire vijana wengi sana. Tayari.
mwatoa. Hapa akaja akasema Safini wanamtambulisha rasmi tumbo mtupu huyo. Sasa kwamba nadhani ni rahisi. Sasa kwamba Vingereza vya baadhi ya wasanii wetu ni kilio.
Umwache.
Kwa sababu kama Tanzania ni nchi pekee watu wake wanajielewa kuwa ni wa ajabu.
Sio shida zetu.
Kwa sababu kwamba haki, kama unapenda kucheka njoo kwangu. Okay. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.